Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tumetembea kilomita kadhaa kufika katika eneo hili ambalo linafahamika kwa jina la Manyata, na tumefika hapa kama Huduma ya Ukombozi kwa ajili ya kuendelea kufikisha habari njema juu ya Injili na kuhakikisha kwamba tunawafahamisha Watanzania na watu wa Mungu kuhusiana na ibada kubwa kabisa ambayo itafanyika siku ya kesho Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi. Ni maono ambayo mtumishi wa Mungu amepewa, na kumbuka kwamba ni ibada ya kuongezewa nguvu ya utajiri kama kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18 inavyosema, mkumbuke Bwana Mungu wako kwani yeye ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Tumefika hapa kwa kaka. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Kwa sauti kidogo, unaitwa nani, kutokea wapi kwa mtazamaji anayetutazama?
Kwa majina yangu naitwa Elisante Peter Endosi, mkazi wa Manyata.
Ndio. Mkazi wa Manyata.
Ndio.
Na pengine sasa kwa mtazamaji ambaye anatutazama hapa, ulishawahi kufika katika Huduma ya Ukombozi kama mara ngapi, ama mpaka sasa hivi umehudhuria kwa muda gani hasa Huduma ya Ukombozi?
Nimeshahudhuria zaidi ya mara 10, mara nyingi sana nimehudhuria. Na kila ibada nimeona muujiza wake.
Ndio.
Hakuna ibada hata moja niliohudhuria nikatoka empty.
Ndio.
Hadi sasa nina ushuhuda kabisa ya kwamba Huduma ya Ukombozi kwa mahali iliponitoa na nilipofika, kwa kweli nimefika hatua kubwa, nimepiga hatua kubwa sana.
Mungu amekutendea mambo mengi pindi ulipofika katika Huduma ya Ukombozi. Tuambie tu moja jambo kubwa ambalo unaona hakika hili limebaki kuwa kumbukumbu na Mungu amekutendea jambo la kushikika kabisa pindi ulipofika Huduma ya Ukombozi na kukutana na nabii mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio.
Kikubwa ambacho Mungu alionitendea ni kunipa kibali kwenye eneo langu la kilimo.
Ndio. Ndio.
Mungu amenikutanisha na watu sahihi ambao nilikuwa nikiomba kwa muda mrefu.
Ndio.
Mungu anikutanisha na watu sahihi kupitia Huduma ya Ukombozi kwa mtumishi nabii, hakuwa akitutamkia kwamba Mungu atukutanishe na watu sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ushuhuda huo na kwa unabii huo, Mungu ameweza kunikutanisha na watu sahihi kama hao kwa eneo langu la kilimo, na ninamuona Mungu kwenye eneo hilo.
Ndio. Kwa hiyo kwenye eneo la kilimo unafanya vizuri na Mungu amekukutanisha na watu sahihi, unalima, unafanya biashara na umekuwa ukimuona Mungu na ukipata kipato kupitia kazi yako ya kilimo.
Kwa kweli pia nimemwona Mungu hata kwenye biashara yangu, na wateja wanaongezeka, wananipa oda hadi na mizigo pia inakuwa michache, lakini napata wateja hadi wanapitiliza.
Ndio.
Na nimemwona Mungu kwenye eneo hilo, na napewa oda hadi mzigo unakuwa mchache.
Ndio.
Na mzigo wangu ukifika sokoni, yani kila mtu anauhitaji. Kwa kweli kwa eneo hilo kupitia madhabahu hii ninamuinua Mungu.
Hakika mtazamaji, kama ambavyo kaka amezungumza hapa, ni kwa kiasi gani amefanikiwa na kwa kiasi gani amevuka pindi alipofika katika Huduma ya Ukombozi. Ni imani yako. Kumbuka anatoka mbali, huku ni eneo ambalo linafahamika kwa jina la Manyata, ni maili kadhaa, kilomita kadhaa kutokea maji ya chai kule katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi, lakini huwa wanatoka na familia yake hapa mpaka huko katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi kufata miujiza na kufata pale ambapo walipokuwa ama ambapo wamekuwa wakitendewa pindi wanapofika. Kwa hiyo ni imani yako ukibeba, ukiwa ukiamini kile ambacho unakifanya, ukifuata yale ambayo nabii anakuambia, hakika nawe utaona kama familia hii ilivyoona. Sasa kesho Alhamisi ibada inaanza Ijumaa pamoja na Jumamosi. Kwa mtazamaji anayekutazama, umejipanga kuandaa kuhudhuria ibada hii?
Nimejipanga kuhudhuria na ninamwomba Mungu pia anipe kibali cha kuweza kufika hani ibada hiyo, na pia watazamaji wa TV wanaotutazama pia niweze kuwahamasisha wasiweze kuikosa hii ibada.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Ni ibada muhimu sana ya kuongezewa nguvu, na tunajua kwamba hapa duniani tuko kwenye vita, tunamhitaji Mungu sana.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo tusipuuze tu huduma kama hii, tusije tukaipuuza.
Ndio. Hakika.
Hakika niweze kuhamasisha kwamba imani yao ndio itakayowafikisha mahali wanapotaka.
Naam, hakika kaka amemaliza hapa mtazamaji na msikilizaji akisema kwamba imani ndipo itakapokufikisha pale unapotaka. Sisi ni Huduma ya Ukombozi TV, bado tunaendelea kupiga hatua kuzungumza na watu wa Mungu katika maeneo haya ya Manyata. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo Enoki Akio.